Mpendwa wa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri na somo zuri ambalo litabadilisha maisha yako. Kupitia Mahubiri TV, watu wengi sana wamekuwa wakiinuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni wakati wa kusikiliza somo hili popote ulipo. Mkaribishe na mwenzako, mshirikishe na mwenzako. Bwana kubariki unapoangalia masomo haya. Endelea kufuatilia na kubarikiwa. Katika siku kama mbili ambazo zimepita hivi, nilitamani sana kuwafundisha watu waweze kuelewa vile ambavyo wanaweza wakasimama wenyewe kiroho. Kwa nini nakazania hoja ya kusimama mwenyewe kiroho? Tunaishi katika wakati ambapo, na nyie ni mashahidi, tunaishi siku za mwisho, na kama hutajua namna ya kusimama na kumtegemea Mungu peke yako, ukawa ni mtu ambaye unategemea zaidi wachungaji, viongozi, kuna wakati utawatafuta na hutawapata. Kweli si kweli? Naongea na watu au na binadamu? Sasa nisikie sauti zenu sasa vizuri sasa. Kweli si kweli? Kweli. Na ina maana ya kwamba kama hutafundishwa namna ya kusimama na kupambana we mwenyewe, una hatari kubwa sana kabisa. Mtu mzuri sio yule anayekupa samaki, bali ni yule ambaye anakufundisha kuvua. Ah? Kweli si kweli? Ndiyo maana yake hiyo. Sasa wengi, kuna somo ambalo limeendelea hivi karibuni kwa wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao yetu, hasa kwenye YouTube, linasema kwamba wengi wamekosa ufalme wa Mungu kwa kuto kujua mambo yafuatayo. Na tunapoongelea ufalme wa Mungu pale katika ile somo, tulikuwa hatuongelei ufalme wa Mungu kama kwenda mbinguni, tunaongelea kama baraka za Mungu au makusudio ya Mungu katika maisha yetu leo. Haleluya. Tunapoongelea ufalme wa Mungu tunamaanisha makusudio ya Mungu kwenye maisha yetu lini? Leo. Kwa sababu tunapoomba tunasema ufalme wako ufanye nini? Eh? Watu wa huku wanaongea kwa woga. Sijui nimekuwa mkali sana. Tunapoomba tunasema ufalme wako ufanye nini? Mapenzi yako yafanye nini? Sasa hapo sasa tunaelewana sasa. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu uje, ina maana kwamba kile, yani utawala wa Mungu uonekane kwenye maisha yangu. Ina maana kama mimi ni mgonjwa, nina kansa, utawala wa Mungu uonekane kwenye mwili. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uonekane, utawala wa Mungu uonekane kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye kila kitu. Na mimi nikuulize swali. Kama ufalme wa Mungu upo kwenye shamba lako, je, kuna hasara hapo? Kama ufalme wa Mungu upo kwenye ndoa yako, kuna ngumi humo? Kama ufalme wa Mungu upo katika shule, kuna wanafunzi wako hapa pale darasani, je, kuna kufeli hapo? Na naposema kufeli kidogo, wanafunzi mnielewe, sina maana kwamba aliyepata maksi 100 ndiye amefaulu. Unaweza usiwe mzuri kwenye geography ukawa mzuri kwenye Kiswahili. Habari ya mchana na ya asubuhi. Kwa hiyo mafanikio inategemea mtu, na kama kuna kitu cha thamani katika maisha ni kukaribisha ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Walipomuuliza Yesu, tuombe namna gani? Unajua wale wanafunzi nawapenda sana. Ingekuwa ni watu wengine, ingekuwa ni wewe kwa mfano. Yaani Yesu akutokee sasa hivi pup, akwambie omba chochote unachotaka mimi nikuelekeze. Ungemwambia Yesu akufundishe nini? Usije ukajibu ya wanafunzi. Wewe. Jibu ya kwako wewe. Ungemwambia Yesu akufundishe nini? Imezee mwenyewe moyoni. Uenda kuna mwingine hapa anasema nikimwambia Yesu nifundishe, nifanyeje nipate hela? Si ndio hivyo eh? Ya, tuongeeni ukweli wa moyoni jamani. Yaani ingetokea Yesu anakutokea ghafla anakuambia haya nimekutokea leo, unataka nikufundishe nini? Kiukweli ungeambia Yesu na ukata wa hela baba. Yaani ungenifundisha namna ya kuzisaka. Lakini mna habari, Watu wengi wana pesa lakini hawana amani. Kweli si kweli? Amani hainunuliwi. Kwa nini? Mna habari, watu wengi wana vyakula lakini hawavifurahii. Kabisa. Kwa hiyo kuwa na chakula sio kuwa na kila kitu. Ndipo utaelewa kwamba tunamhitaji Yesu kuliko pesa. Tunamhitaji Yesu kuliko majumba. Tunamhitaji Yesu kuliko mke au mume. Maana unaweza kuwa na mume ukawa na mke, lakini bila Yesu ndoa haina amani. Yesu ndio kila kitu. Mara fulani akawaambia watu, msisumbuke mle nini mnywe, utafuteni kwanza nini? Aha, mnaona jinsi inavyokuja hapo eh? Utafuteni kwanza na haki yake, alafu haya mengine yote ni nini? Tumeambiwa tukiwa Wakristo tutakuwa maskini. Amesema ila tutafute kitu gani kwanza? Alafu hizi pesa, kuvaa, sijui nini, majumba iwe ni mazidio. Shida sisi tumeanza kutafuta mazidio kuliko cha kwanza. Tumeanza kutafuta ugali kuliko unga. Tumesahau kwamba huwezi kupata ugali bila kuwa na mahindi. Na kila kitu kinakwenda hatua. Kwa nini? Ndio sababu nahitaji kuwafundisha siri za ufalme wa Mungu ili mazidio yaje. Msitafute mazidio kwanza kabla ya kumtafuta Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nawapa siri ambayo inaendelea. Nimeianza na sehemu yake ya kwanza na sehemu ya pili. Uzuri leo sehemu ya tatu naifundishia hapa kwenu ikiwa na kichwa kingine, imani kama ya mtoto. Imani kama ya nani? Ya mtoto. Hii ukiwa nayo, yani utakuwa tu kwenye ufalme wa Mungu wewe una raha, maana kila kitu kinatokea tu kwa raha. Haleluya. Kila kitu kinatokea tu kwa raha. Kila kitu kinatokea kwa raha. Na usikie hii sentensi ikusaidie. Kuwa na Yesu katika maisha yako haina maana ya kwamba hutapata changamoto, lakini ina maana kwamba msaada utakuja kwa wakati. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Nirudie. Kuwa na Yesu katika maisha haina maana ya kwamba hutapata changamoto, lakini ina maana ya kwamba msaada utakuja kwa wakati wake. Tofauti na mtu ambaye hana Yesu. Yeye hana msaada, ila sisi tuna msaada. Tena unakuja kwa wakati. Sasa mahala fulani Yesu akamwambia, kama hamtaupokea ufalme wa Mungu kama mtoto, hamtauingia kamwe. Ili ujue kwamba hapa anaongelea ufalme wa Mungu tofauti na ule wa kwenda mbinguni. Anaongelea hapa ufalme wa Mungu ule wa kwenda mbinguni tunaupata kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kweli si kweli? Hiyo ndio tiketi ya kwake peke yake. Ili upate ufalme wa Mungu wa kwenda huko ambao utakaa miaka 1000, tutarudi hapa tena. Ili upate huo, sharti la kwake ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini sharti la ufalme huu ambao nauongelea sasa, ambao ni ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu ya kila siku, kuanza kupata uponyaji wa magonjwa yangu kwa njia ya miujiza, kupata baraka za biashara, kupata kila kitu kizuri kwenye maisha yangu, sharti lake ni kuupokea kama mtoto. Walioangalia ile somo nilitoa mfano nikasema hivi, kupewa kitu kuna namna ya kupokea tofauti. Sawa sawa. Niwaulizeni swali, mtanijibu vizuri. Nikikurushia jiwe size ndogo namna hii, au mpira, hapana, jiwe hapana, nitumie mfano wa mpira. Nikaamua kurushia mpira ukaudaka, au nikaamua kukurushia yai ukadaka, ni kitu gani utakidaka kwa umakini zaidi, mpira au yai? Aha. Yai ukilidaka vibaya matokeo yake ni nini? Lakini mpira? Ufalme wa Mungu kuna namna ya kuupokea. Ukiupokea kama mtu mzima huwezi kupata matokeo yake.
Ukiupokea kama mtoto utafurahia Ukristo wako. Haleluya, haleluya. Namba moja, andika hili. Namba moja, andika hili. Ni lazima. Nimesemaje? Ni lazima. Andika hiyo kabisa. Ni lazima uweke imani kwa Yesu asilimia zote. Ni lazima uweke imani kwa Yesu asilimia ngapi? Zote. Ukishaandika hiyo niangalie ili nitoe maelekezo sasa. Ni lazima uweke imani kwa Yesu asilimia ngapi? Hiyo ndio imani ya mtoto. Natoa mifano ifuatayo sasa. Naomba mniangalie huku ninakoelekea. Kwa hapa ndio wataniona vizuri. Nimemwona huyu rafiki aliyeko hapa huyu. Huyu mtoto huyu. Ameshikiliwa na nani? Anamtegemea nani? Amemvalisha nani leo asubuhi? Ambaye atamlisha ni nani? Ambaye atamuondoa hapa ni nani? Kila kitu ni nani? Kwa hiyo imani yake kwa asilimia zote ni kwa nani? Hata hapo ukijaribu kumchukua huyu kidogo, umeona nimemnyoshea mkono, anaanza kwenda kwa nani? Anashangaa huyu mtu naye ni wa wapi? Anawaambia watu mambo yangu huku ananinyoshea kidole. Na umeona akiwa kwa mama yake yuko vizuri kabisa, wala hana pressure. Haya, nikuonyeshe mfano mwingine. Umemwona huyu rafiki huyu hapa? Hapo amelala kwa nani? Kuna mtu mzima ambaye anaweza kulala hivi? Lakini mtoto analala hivyo kwa sababu imani yake yote iko kwa nani? Sikiliza nikwambie uliyeko hapa. Ukitaka mambo yako yaende vizuri, acha kujitegemea wewe mwenyewe, mtegemee Yesu kwa asilimia 100. Haleluya. Tena katika mapito yako umkiri yeye, naye atazinyoosha njia zako. Mtoto mdogo anabebwa mgongoni na mama yake. Haleluya. Na akibebwa mgongoni huwezi kumkuta. Ukisikia katoto kamebebwa mgongoni, kanaanza kusema mama, funga vizuri hiyo kanga nitaanguka. Kameshakuwa kajitu kazima hako, kashusha. Hako kashusha haraka sana. Kwa sababu mtoto mdogo anapobebwa mgongoni na mama yake, hakuna mtoto ambaye anatesti kanga kwamba sasa hivi anaishika anaivutavuta anasema hivi imekaza au imetoboka. Hana habari kabisa. Jamani, kweli si kweli? Lakini shida ya sisi, Yesu anasema msipoupokea ufalme wa Mungu kama mtoto hamtauingia kamwe. Maana yake ni nini? Kuna wakati Yesu anakuja kukusaidia matatizo yako, lakini unaanza kupima uwezo wake. Kama Yesu, ili jipu kweli, Yesu, utaniponya kweli? Hapa naongea na mtu ambaye unaingia kwenye magoti kuomba, alafu unaanza kusema hivi, nitasikiwa kweli na dhambi zangu jinsi zilivyo? Mtoto mdogo anapokuja kumuomba mama yake kitu au baba yake kitu, haanzi kuangalia kwamba jana waligombana au la. Mama, nina njaa, wakati jana ndio kamefinywa. Ila binadamu anapoenda kwa Mungu kumuomba kitu, anaanza kukumbuka dhambi zake kwanza. Hivi atanisikia kweli? Maana jana tu ndio nimemkosea. Amesahau huyo huyo Yesu anasema, njooni kwangu ninyi wangapi? Wote mnaosumbuka na kulemewa na nini, nami nitawaongezea mzigo. Anakuongezea mzigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Haleluya. Kuwa na imani kwa Yesu kama mtoto mdogo alivyo na imani kwa mzazi wake. Yohana 3:36 anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hana uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ukitaka uwe salama mpaka uzima wa milele wenyewe, lazima umwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Haleluya. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Andika tu, mimi nataka nisome kwa haraka ili tuweze kuokoa muda wetu. Hii tunaongelea imani ya kumtegemea Yesu kwa asilimia ngapi? Zote. Kwa nini sisemi 100? Mtu mmoja alinikosoa mahali akasema, ukisema 100, je, zikifika 200? Kwa hiyo kwa Yesu hakuna kumtegemea kwa asilimia 100, ni kumtegemea kwa asilimia ngapi? Zote. Sikia hapo. Wafilipi 4:6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Haleluya. Katika kila. Je, amekuambia mambo fulani fulani? Amesema kila. Ni ukuulize swali, unapokosa mazao, je, ni kila neno hilo au sio kila neno? Ipo kwenye kila neno au haipo? Unapokuwa na kiu, unapokosa chakula, unapougua malaria, unapokuwa na mgogoro wa ndoa, unapofukuzwa kazi, anasema bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba. Kama kuna namna ya kujisumbua inayotakiwa iliyo sahihi, ukipata changamoto yoyote ni kusali na kufanya nini? Na kuomba. Chunga sana hiyo, ni kusali na kufanya nini? Wanafunzi mlioko hapa ambao mmebahatika kuja kwenye huu mkutano, unapokosa gredi nzuri ambayo unaitaka, anasema usijisumbue kwa neno lolote. Najua unaweza ukanitazama useme, mchungaji, unamaanisha kwamba hata nisisome? Soma, lakini ukiwa umeanza kusali na haleluya. Anasema msijisumbue kwa neno, isipokuwa kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Kabla hujaenda hospitali, wewe unaumwa, sijakwambia usiende hospitali, usininukue vibaya, lakini kabla ya kwenda hospitali sali na unasema kwa nini? Mimi hivi unavyoniona, nimeona mambo mengi, uniache hivi hivi. Nimeshakuta mtu ambaye ametibiwa miezi 6 ugonjwa usio sahihi. Umenielewa eh? Yaani ana ugonjwa unaitwa brucella. Natoa tu mfano. Nimesema natoa mfano. Na brucella ina dalili sawa na malaria. Lakini daktari anamtibu malaria. Na alipo na malaria haiponi, akaanza kuhisi ana UTI. Akamtibu UTI. Alipoona homa iko vile vile, akaja kumtibu tena typhoid. Unanisikia eh? Lakini kumbe ugonjwa ulioko unaitwa nini? Brucella, ambao unatokana na maziwa ambao hakuchemka vizuri au ulaji wa nyama mbichi. Lakini dalili zake na malaria zinafanana, dalili zake na UTI zinafanya nini? Zinafanana. Lakini mwenzake huyo huyo mwenye brucella mwingine tena ambaye ana brucella hiyo hiyo, lakini yeye alipojua kwamba ana hiyo hali, kabla ya kwenda hospitali akamwambia Mungu, ninaumwa homa, nahitaji kwenda hospitali, naomba unitangulie huko ninakoenda, uniponye kupitia madaktari. Alipofika kwa daktari, dokta yule yule alipomwona cha kwanza akasema, tupime malaria, tupime typhoid, tupime brucella, tupime UTI. Vipimo vingapi? Vinne. Tuko sawa sawa eh? Alipokuja kupimwa vipimo vyote vinne, vyote vitatu vikasoma negative, kipimo kimoja kikasoma positive cha brucella, akapata matibabu sahihi. Ndipo mwenzake sasa anaambia, unajua nami nina homa hapa, yani haishuki. Kumbe zile antibiotic anazokula zinamsaidia kidogo, sio na akili na nini, lakini akamwambia, ai, kwani wewe una shida gani? Akamsimulia, mimi nilipimwa nikaonekana na brucella. Akasema, hebu na mimi nikapimwe. Yule anakwenda kupimwa na yeye brucella, akapata matibabu. Huyu mwingine anasema, unajua mimi nina kanuni. Yule ambaye alionekana brucella kwa mara ya kwanza anasema, mimi nina kanuni. Sema kanuni gani? Kabla ya kwenda hospitali lazima niombe kwanza. Sijui tunaelewana hapo vizuri eh? Msijisumbue kwa neno lolote. Mwingine huyu nakupa mfano wa mtu mwingine wa pili.
Ni watu ambao wanafuatilia sana masomo tunayofundisha haya na wananipa maushuhuda yao jinsi ambavyo Mungu anatendea miujiza. Mwingine yeye alipimwa ugonjwa sahihi kabisa, akapewa na dawa sahihi kabisa, lakini wakati anapokea dawa kutoka kwa yule mgawa dawa, anaomba kimoyomoyo, anasema, Mungu nakushukuru kwa kunipatia muujiza leo wa kupokea dawa. Kabla hazijaingia kwenye mikono yangu, zipitie kwenye mikono yako kwanza. Jamani, huyu mtu ana imani, ni mzee wa miaka 60 na kitu, simsahau huyu mzee. Anasema, Pastor, wakati napokea zile dawa naziweka mfukoni ili niondoke, ile anatembea anasikia yule mgawa dawa anamuita, asema, mzee njoo. Akarudi, asema kwa nini? Anasema hivi, dokta alikupima pressure? Unanisikia vizuri? Akasema ndio. Akasema nimekuita kwa sababu hizi dawa hizi huwa zinapandisha nini? Pressure. Sasa wewe una shida ya pressure? Akasema ndio. Unatumia dawa? Akasema ndio. Ndio maana basi imesoma nomo. Ulimwambia dokta unatumia dawa? Akasema hakuniuliza. Akasema baba kaa hapa. Akarudi. Akamwambia dokta, yule mzee uliyesema nimpe dawa fulani anatumia dawa zingine za pressure. Sasa hakuniambia. Mimi ndivyo na pressure iko sawa, nikaona labda hana shida. Na mimi nilisahau hata kumuuliza hili. Tumbadilishie dawa. Akabadilishiwa. Wanaojua zile dawa wanasema kama angeenda kuzitumia angepigwa stroke. Msijisumbue kwa neno. Hapo kuna muujiza wa Mungu, hakuna muujiza wa Mungu. Imani ya mtoto mdogo inamkabidhi Mungu kila kitu. Sikiliza, anasema hivi, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Sikiliza hii, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ndio sema hapo nilikuwa nimeiacha hii hapa. Pamoja na kufanya nini? Tunajua kuomba lakini hatujui kushukuru. Hapo ndipo tuna shida hapo. Yaani kwa kuomba hatujambo, ila kumwambia Mungu asante. Jamani, ni wangapi hapo wametoa sadaka ya shukrani hapa kanisani kwao? Yaani mwaka huu tangu uanze. Nyosha tu mkono, hii sio dhambi. Mmoja kanisa zima. Shusha. Wangapi hapo wanasema mwaka huu tangu uanze Mungu amenitendea miujiza kwa kweli? Nyosha mkono. Anasema kwa kweli kuna vitu Mungu amenitendea. Umeona hiyo mikono eh? Lakini kwenye kushukuru, aliyeshukuru ni kwa kushukuru. Naomba turudi hapa kidogo niwaambieni kitu cha msingi ambacho mimi nimekitumia kwenye maisha yangu. Sikiliza. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Vitu vingapi hapa? Vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Unajua tofauti yake? Unajua tofauti yake? Ha? Naongea na watu au na binadamu. Jamani, kama huelewi sema tu sijui. Mnajua tofauti yake? Haya, kusali maana yake ni kufanya ibada. Ibada. Yaani hapa tulipo tunasali. Na unaweza ukasali ukiwa peke yako. Ni ile kumwambia Mungu, Mungu ninakutukuza katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe. Ile ni sala. So unaona katika sala ya Bwana, Baba yetu uliye, jina lako, si umeona kusali huko eh? Ufalme wako, mapenzi yako, utupe leo. Hiyo ni nini? Ni kusali hapo. Tumehama kwenye kusali, tumeingia kwenye nini hapo? Kwenye kuomba. Tunaelewana sasa eh? Tofauti ya kusali na kuomba. Alafu anasema na kushukuru.
Unapomaliza ombi lako lolote, amini kwa 100% kwamba tayari umepokea, nalo litakuwa lako. Kama umeamini kabisa kwamba umepokea, mtu aliyepokea huwa anafanya nini? Anashukuru. Sasa mwingine anakuambia, mchungaji, nitashukuruje wakati bado sijaona? Ona katika macho ya imani kabla hujaona katika macho ya mwilini. Haleluya. Ndio niliwaambia nitawaambia kitu ambacho mimi huwa nafanya. Mimi wakati mwingine nikimwambia Mungu jambo, kuna wakati namwambia naomba, kuna wakati siombi nashukuru tu. Yaani naona kama vile tayari nimeshapata hata kabla sijapata. Unaweza kunitazama ukasema, mchungaji, na wewe kuna wakati unaumwa? Ndio. Kuna wakati naumwa. Na kuna wakati nikiumwa ninapiga magoti. Badala ya kumwambia Mungu naomba uniponye, namwambia asante kwa kuwa umeniponya. Haleluya. Na wakati huo sio kwamba sisikii maumivu, maumivu bado yapo, lakini naambia Mungu asante maana umeniponya. Asante.